Mkutano, Bwana Yesu asifiwe. Habari ya mchana wa leo, tupungiane mikono. Asanteni sana, karibuni wapendwa katika kipindi chetu tena kwa ajili ya afya ya ndoa zetu au kaya na familia. Niwaalike tusimame kwa ajili ya ombi ili kuendelea na kipindi hiki kizuri, na Mungu atubariki. Baba mwema, mfalme wa mbingu na nchi, tunajinyenyekeza tena mbele zako tukiomba Roho wako mwema awe pamoja nasi, utujalie wema na fadhili zako tunapoketi kujifunza, na utubariki kupitia majifunzo haya kwa jina la Yesu, amina. Tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu katika kaya na familia, na jana tulikuwa na somo zuri ambalo lilikuwa linazungumzia habari ya agano la ndoa. Tuliangalia habari ya ndoa ya mikataba na ndoa ya agano. Leo kuna ndoa aina mbili, kwamba kuna mikataba na agano, lakini mikataba inakidhi vivi mambo ya kupata faida na namna gani upande fulani utende na upande fulani utende vipi kwa maslahi binafsi, lakini agano liko tayari kujitoa nafsi hata mauti ikibidi kwa sababu ya agano. Kwa hiyo agano ni la kudumu, lakini mkataba ni wa muda maalum. Kwa hiyo ndoa si mkataba, ndoa ni agano la kudumu kama Bwana alivyotuonesha katika maandiko. Siku ya leo tutakuwa na somo ambalo linazungumzia habari ya kuchagua mwenzi. Kabla ya kuchagua mwenzi, lazima watu wajue ndoa ni nini, na kama tulivyotangulia kujifunza ndoa ni kitu gani. Sasa mtu anapochagua mwenzi, kutamani kuingia katika ndoa, anapaswa pia kutambua ndoa ni kitu gani, na ndicho tulijifunza jana. Siku ya leo tutajifunza habari ya kuchagua mwenzi, na fungu letu elekezi ni katika kile kitabu cha Mithali 19 na ile aya ya 14 ambalo maandiko yanasema, nyumba na mali ni urithi apatao mtu kutoka kwa Bwana, kutoka kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Mtu anaweza akapata kila kitu na urithi na vitu vya ulimwengu huu kama urithi kutoka kwa babaye, lakini we kijana wa kiume, baba yako hawezi kukupatia mke mwema. Maandiko yametuonesha mke mwema, mke mwenye busara kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Bwana mke mwema atoke kwa Bwana? Kwa sababu ni kitu chema. Ndoa ni takatifu, na ndoa imekusudiwa na mbingu kwamba iwe mfano bora kati ya Kristo na kanisa. Ndio maana mke mwenye busara, mke mwema kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo safari ya ndoa huanza kwa uhusiano, na katika uhusiano huo kijana anaweza kuvutiwa, na anapovutiwa pengine na muonekano wa binti au sura yake, uhusiano unaanza kwa kufahamiana namna hiyo, na hatimaye uchumba unaendelea. Katika zamani za Israeli, katika Uyahudi, uchumba ulikuwa unachukuliwa kama jambo la muhimu sana. Kisoma katika Kumbukumbu la Torati 20 na ile aya ya 7, anazungumuza namna gani uchumba huu ulikuwa ni tukio la kisheria na la muhimu sana. Kwa hiyo uchumba ulikuwa sawa na kufanya agano, na hivyo ulichukuliwa kwa umakini. Uchumba ulikusudiwa kufanyika na kuendeshwa katika ukweli, pasipo hila yoyote, pasipo ulaghai, pasipo udanganyifu. Vinginevyo usingekubalika. Kwa hiyo lilikuwa ni jambo muhimu na jambo la makini. Ijapo leo katika siku hizi na ulimwengu wa leo uchumba unaonekana wa kawaida kawaida tu na hauna misingi wala misimamo maalum, lakini zamani uchumba ulichukuliwa kama swala muhimu na swala nyeti, na hata kama ingetokea mmojawapo akavunja uchumba, pengine binti akawa na ujauzito au kijana akamkataa akatafuta mwingine, watu hao iliwalazimu kufa. Kwa hiyo wapendwa, uchumba ulikuwa ni jambo la muhimu sana. Na hapo basi kijana alipoweka uchumba alimpa binti ahadi yake kama kitu cha thamani au pete au kinginecho ambacho kilionekana cha thamani, ili kuhakikisha kwamba huyu yupo kwa ajili yangu, ameposwa. Kwa hiyo lilikuwa namna hiyo. Sasa wapendwa, katika somo hili lengo hasa ni kujifunza kuangalia habari ya kuchagua mwenzi, anachaguliwa wa namna gani. Leo vijana wengi wanachagua umbo la binti, sura yake, muonekano na kadhalika, lakini kiukweli jambo muhimu linasahauliwa au linaachwa, tabia njema. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakiangalia muonekano wa nje bila kujali utu wa ndani, na ndio maana ndoa nyingi zimevunjika upesi baada tu ya kufunga ndoa. Lakini ni heri kuvunja uchumba kuliko kuvunja ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo fanya ufanyalo, jitahidi. Ukikosea katika ndoa umekosea milele, lakini ukikosea katika uchumba unaweza kubadilisha au unaweza kuvunja uchumba, isipokuwa ndoa haivunjwi. Tutajifunza somo hili Mungu akijalia, kuhusiana na habari ya talaka na kuvunja ndoa ovyo ovyo, si mpango wa Mungu. Kwa hiyo jitahidi wewe kijana wa kike na wa kiume kwamba heri uvunje uchumba kama unaona mambo hayako sawa kuliko kuvunja ndoa. Hivyo basi, kwa kuwa maandiko yametuonesha mke mwema na mwenye busara hutoka kwa Bwana, vijana, hapa ndipo wakati mtu anapaswa kuomba kwa makini. Hapa ndipo mtu anahitajika kufanya bidii katika kukesha na kuomba. Kama ulikuwa unaomba mara moja kwa siku, hapa ndipo unapaswa kuomba maradufu kutafuta mchumba, ili Mungu akupe mtu sahihi. Mungu akupe mtu sahihi. Sasa kuna jambo lingine. Huyu mtu anayehitaji kupata mchumba lazima naye awe mtu sahihi kwanza. Awe mtu sahihi. Yawezekana mtu anahitaji kutafuta mchumba awe sahihi, lakini yeye mwenyewe si sahihi. Wewe unataka mtu mstaarabu, mtu mkarimu, mtu mcha Mungu, lakini wewe mwenyewe hali yako ikoje? Unao huo usahihi? Hivyo vigezo unavyotamani kuviona kwa mwenzako, je, wewe mwenyewe unavyo? Katika kitabu cha Amos sura ya 3 na ile aya ya 3, Biblia inatuonesha, inauliza swali, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Haiwezekani, ndoa itavunjika. Kwa hiyo ili watu watembee pamoja lazima wapatane. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kutembea wawili wasipopatana. Wakati fulani Waswahili wanasema ndege huruka, ndege wawili wafananao huruka pamoja. Kwa hiyo wasipopatana hawawezi kukaa, hiyo nyumba haikaliki. Ndoa zimevunjika kwa kasi, talaka ni nyingi, kesi mahakamani, kwa sababu watu hawa hawakufanana. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na ile aya ya 18, Biblia inasemaje pale? Ni Mungu pekee ndiye aliyeona kuwa si vyema huyo mtu awe peke yake. Akasema, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Msaidizi wa kufanana naye, si kwa sura, lakini mwenendo wao uendane. Ndio maana vijana wetu wamekuwa wakishauriwa habari ya kuoa ndani ya kanisa au kuolewa ndani ya kanisa, kuangalia imani zaidi, kwamba wanaendana katika swala la imani. Kwa hiyo wapendwa, tafuta mtu sahihi wa kufanana naye, lakini pia wewe unayetafuta mchumba uwe mtu sahihi pia, kwa sababu hawawezi kupatana watu wawili wasipokuwa wamefanana. Kwa hiyo endapo huyo mtu ndiye angeona hitaji hilo, pengine ingekuwa busara kwa kila mtu leo kujichagulia kama apendavyo. Lakini Mungu ndiye aliyeona kwamba si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Hata leo vijana wa kiume na wa kike ambao wanavumilia katika Bwana wakitafuta mwenzi aliye sahihi, Bwana ameahidi nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ahadi hiyo haikuishia pale Edeni. Hata leo inaendelea kwa vijana wacha Mungu ambao wako tayari kusikiliza. Zamani kidogo hata hapa Ukuriani, vijana walikuwa tayari kuwasikiliza wazazi kwa ushauri. Anapotaka kuolewa au kuoa, lazima wazazi wawe na taarifa, watoe ushauri itakuwaje. Lakini pia mambo fulani yalizingatiwa kwamba kijana wetu umepata mchumba, je, familia hii itachunguzwa sana? Je, watu hao ni wacha Mungu? Je, kuna ugonjwa fulani hapo? Kuna magonjwa yasiyotibika katika familia hiyo? Au je, familia hiyo unayoenda kuoa, mabinti wa familia hiyo wanakaa kwa waume zao? Na vitu vingine kadhalika vilichunguzwa kwa makini. Ikiwa dosari ingeonekana, basi wazazi walikuwa na uhuru na uwezo wa kusema hapa hapana, na kijana akawasikiliza. Lakini leo mzazi hana habari, hajui kinachoendelea. Asubuhi anasalimiwa na mkamwana, anajitambulisha, amekwisha kuingia kwamba mama, baba, huyu ni mkamwana wenu. Hamna habari, uchungu ulianza lini, hakuna taarifa. Lakini wamebebana mtaani kienyeji, aliyewafungisha ndoa ni barabarani huko, wanajua wenyewe. Kwa hiyo mzazi hana habari. Kwa hiyo vijana hao wanaoana, lakini hakuna baraka ya wazazi ndani yao. Zipo baadhi ya ndoa chache ambazo nimeshuhudia katika umri wangu, ambazo kwamba vijana wengi ambao hawakuwatii wazazi katika swala la kuoa na kuolewa, ndoa zao zimekuwa na changamoto. Zimekuwa na changamoto. Ninaye pia mdogo wangu ambaye aliolewa lakini alitoroshwa, na alipotoroshwa mzazi, unajua mzazi yupo kwa niaba ya Mungu kwako wewe mtoto, kwako kijana, na hata kama ukiwa mtu mzima, mtoto kwa mzazi hakui. Mzazi yupo kwa niaba ya Mungu. Tutajifunza somo hilo vizuri mbeleni. Mzazi yupo kwa niaba ya Mungu. Kwa hiyo anapotoa mashauri yake kuhusu vijana hawa yazingatiwe, kuna baraka ndani yake. Sasa yule mdogo wangu akatoroshwa namna hiyo na akaenda, na alipofika mzazi wangu alimfuata akasema, haiwezekani kuolewa katika familia hii, rudi. Akarudi, akaja naye nyumbani. Baada ya wiki moja akarudi pale pale ambapo mzazi alimtoa. Mzazi akakata tamaa, lakini akajikaza kumfuata, ikashindikana, akamwacha. Maisha yake yamekuwa ya shida na machungu yasiyoelezeka, maana ndoa ile haikuwa na baraka za wazazi. Kwa sababu hiyo maisha yake yamekuwa machungu yasiyoelezeka, vipigo na mambo magumu. Hatimaye ameamua kuondoka na ndoa imevunjika kwa namna hiyo, jambo ambalo linasikitisha. Na wakati ndoa inavunjika na vitimbi hivyo vikiendelea, mzazi yule ndipo anapomuuliza, hivi si nilikufata mara kadhaa ukikatalia hapo? Inasikitisha, maana majuto ni mjukuu. Kama angekubali kuvunja uchumba ingekuwa heri kuliko kuvunja ndoa, maana sasa wanaobaki kutaabika ni wale watoto, wanakosa mwelekeo. Kwa wapendwa watu wa Mungu, vijana wa kiume na wa kike, wito katika kumtafuta Bwana, katika kuheshimu na kuwatii wazazi, ni jambo jema na lina baraka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli lina baraka ndani yake. Kila mtu atambue, ukiwa na mzazi, sikiliza sana mashauri ya wazazi. Wanaweza wakakushauri vyema, na ndoa yoyote iliyo na ukubali wa wazazi ina baraka ndani yake, ipo baraka ndani yake. Lakini kama hakuna baraka ya wazazi, hakuna baraka na kuna taabu na mambo machungu katika maisha. Ndoa nyingi za namna hiyo zimeishia kupeana taraka, zimeishia kutalikiana na kuoa mitala na mambo kama hayo. Watu wamebaki katika hali chungu. Lakini sasa neno ningejua huja mwisho wa safari. Neno ningejua huja mwisho wa safari ukiwa umechelewa. Umechelewa.
Inafika hapo sasa watu wanaona ndoa ni chungu, kama tulivyojifunza juzi kwamba wengine wameiona ndoa kama gereza na wanatafuta kila mtu akili ya kuishi na mfungwa mwenzake, lakini sivyo Mungu alivyokusudia. Ndoa ni takatifu na iheshimiwe na watu wote. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana. Mungu atupe hekima ili vijana wetu pia tuwashauri sisi wazazi, lakini pia vijana kubali kuitikia ushauri. Msichukuane ovyo ovyo. Kama ulivyoharakisha kuchukuana ovyo ovyo, ndivyo utakavyoharakisha kuachana ovyo. Maana hukungojea kwa utulivu, uombe Bwana akupe baraka, upate baraka za wazazi ili maisha yaende sawa sawa. Mungu atusaidie. Mungu awasaidie vijana wa kiume na wa kike. Ukiona kijana yuko nje hajaingia katika ndoa, anatamani kuingia, lakini yule aliye katika ndoa anatamani kutoka. Laiti vijana mungelijua hili. Aliye ndani ya ndoa anatamani kutoka, aliye nje hajaingia anatamani kuingia. Kila mtu anatamani aone kilicho humo ndani, lakini kama hakuna baraka za Bwana, kuna maisha machungu na mambo machungu yasiyotamanika. Mungu awasaidie vijana, Mungu atusaidie wazazi. Tuombe Mungu kwa bidii kuhusu jambo hili ili Bwana aweze kutenda apendavyo kwa ajili ya vijana wa kike na wa kiume wapate baraka. Kwa hiyo tambueni ya kwamba mke mwenye busara, mke mwema hutoka kwa Bwana. Hatoki mnadani, hatoki njiani, hatoki kwenye sherehe. Wengine mabinti wamewasindikiza binti wenzao kuolewa, wakaenda na wao wakaolewa huko huko. Binti hatoki kwenye harusi. Binti mke mwema hutoka kwa Bwana. Kwa hiyo yeyote aliye na hali ya kutamani kuingia katika ndoa akamuulize mzee wa siku. Bwana asifiwe. Mwanzilishi wa ndoa, Bwana asifiwe. Huyu mzee wa siku ndiye mwanzilishi wa taasisi hii ya ndoa. Kwa hiyo akiulizwa kwa kina, kwa dhati, kwa maombi, yuko tayari kuleta mke mwema. Mungu atubariki, tusimame tuombe. Utukuzwe Mungu mwema, mfalme wa mbingu na nchi, kwa ajili ya fursa ya pekee uliyotupatia katika siku hii ya leo. Tumejifunza habari ya kuchagua mwenzi. Tunakusihi Baba, wewe uliye mwanzilishi wa taasisi ya ndoa, ingilia kati ndoa zetu, lakini pia wale ambao hawajaingia wakitamani kuingia, wape roho ya uvumilivu ili wachukue muda kwa ajili ya kutafiti kwa makini na kukuuliza wewe mzee wa siku ambaye ulianzisha ndoa, ili wapate wenzi walio sahihi na wao wenyewe wapate kuwa sahihi. Hata wale wote walio katika ndoa kawabariki Bwana. Wengine ndoa zao zina changamoto, wanatamani kutoka, lakini kawasaidie, maana wewe ni mponyaji katika ndoa zetu. Asante kwa kutatenda, maana tumeomba katika jina la Yesu, amina.